Fungua nami katika kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura yake ikiwa ni ya 31 mstari wake wa 49. Hesabu sura yake ya 31 mstari wake wa 49. Biblia yangu inasema hivi katika himizo letu, hebu wacha tuanzie 48 ndio uweze kupata vizuri pale. Biblia yangu inasema hivi: kisha maofisa wa majeshi, makapteni na makamanda wa askari wakamwendea Mose wakamwambia, watumishi wako tumewahesabu askari wote walio chini yetu, na tumeona kwamba hakuna hata mmoja wao anayekosekana. Hakuna hata mmoja wao anayekosekana. Na nikawa na tafakari tu kuhusu andiko hili, mpendwa msikilizaji, na nikawa naona kwamba unajua tuko vitani katika safari hii ya wokovu. Huwa unasikia jina letu ni sisi ni askari wa Yesu. Tuko katika vita. Askari, kazi ya askari ni kupigana, kazi ya askari ni kukabiliana na adui wakati mwingi. Kwa hivyo basi katika safari hii tuko katika safari na si ni askari. Kwa hivyo basi tutapigana vita. Na unaposoma andiko hili katika kitabu hiki cha Hesabu sura yake ya 31 mstari huu 49, Biblia inasema kwamba katika mstari wa 49, sehemu ya mwisho yasema hivi kwamba tumeona kwamba hakuna hata mmoja wao anayekosekana. Walienda kuhesabu majeshi baada ya kutoka vitani na wagundua kwamba none of them was missing. Na hata katika msimu huu ambapo basi watu wengi ama dunia nzima inalia kuhusiana na swala hili la corona, ningependa nikwambie hivi kwamba tuendelee kumwamini Mungu, na Mungu wetu ni mwaminifu kiasi kwamba atatusaidia ili baada ya hali hii yote, maana najua this pandemic itaisha, Corona hii itafika mahali itaisha, ni inapita tu. Kulikuwa na Ebola ikaja ikapita, kwa hivyo corona pia itapita. Ingaje nasema kwamba tuzidi kufuata maagizo ambayo tunapewa na serikali, ni muhimu, kutii ni bora kuliko najua maandiko. Kwa hivyo basi kando na hayo yote, haya yatakuja kupita. Na habari njema ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba usije ukawa na wasiwasi. Kuna mtu ambaye naposemezana nawe hivi una wasiwasi. Wewe ni mzazi ambaye una mtoto ambaye ako katika sehemu ambako magonjwa haya yametangazwa yapo, virusi hivi vipo kwa sana. Kwa hivyo unahisi kwamba nitakuwaje, mtoto wangu ako kule, atafika mahali ataambukizwa, ataaga dunia. Na mwingine labda unasema sasa hivi kuna mtu wangu mmoja ambaye tayari ako na ugonjwa, ako na virusi hivi, ako hospitalini, itakuwaje? Una kilio mpaka usiku wa kuamkia leo hujalala vizuri, una wasiwasi tu. Labda ako katika eneo ambalo ni hatari, labda ni mtoto ambaye ametumwa kikazi katika country ambayo vita vimejaa kule. Kwa hivyo unahofia kwamba huenda kitu kikamfanyikia. Ni mume wako ambaye amekuacha, ametoka, ameenda safari, ameenda mambo fulani, labda alikuwa ametoka jijini Nairobi akaenda shughuli kule nje ya Nairobi, na kwa njia moja au nyingine lockdown ikatokea. Kwa hivyo kurudi imekuwa vigumu, unashindwa, je, what will happen to my husband? What will happen to my children? Let me tell you, we serve a God who knows everything. He knew the end even before the beginning. Kwa hivyo anajua kila kitu, anakuelewa vema. Na ndiposa basi naposoma pale naona kwamba this is our portion, kwamba no one in our family will be missing even after COVID-19. Baada ya kasheshe hii yote kuisha, hakuna mtu hata mmoja katika familia zetu atakuwa anakosekana. Wale tayari washaenda, enough is enough. Lakini kufikia sasa hivi hamna mwingine atakayeaga kwa familia yule ambaye unanisikiliza, unaamini pamoja nami kwamba Mungu anaenda kulinda familia zetu, anaenda kulinda watoto wetu, anaenda kulinda waume na wake zetu, kwamba baada ya kasheshe hii no one is gonna be missing in Jesus name. Wewe ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, nikujuze kwamba usikate tamaa. Mawazo ambayo ulikuwa nayo, unakosa usingizi kwa sababu ya hali vile ilivyo. Lala, ukienda kulala lala vizuri, ota ndoto nzuri, kuwa na amani, kwa sababu maandiko yanasema, mstari huu na nikisoma tu mstari wa 49 mara tena, Biblia inasema kwamba wakamwambia, watumishi wako tumewahesabu askari wote walio chini yetu, na tumeona ya kwamba hakuna hata mmoja anayekosekana. Yaani hakuna yule hata mmoja alifilia vitani, hakuna hata mmoja ambaye Hakurudi kutoka vitani. Kwa hivyo wote waliweza kurudi, na ndiposa basi wakati kama huu nahisi kuambia kwamba mpendwa msikilizaji, hamna hata mmoja atakayepotea, hamna hata mmoja ambaye basi adui atamalizia kule jangwani, bali Mungu anatulinda sote, Mungu anatuhifadhi sote, kwamba tunapata ushindi sote kwa jina la Yesu Kristo. Unayenisikiliza, usikate tamaa asubuhi ya leo, wacha tuzidi kumtumainia Bwana na atatupa ushindi. No one is gonna be missing in our camp, in Jesus name, in our family, in our church. Takaporejelea ibada za kanisa, eti twende kuangalia kwa list yetu, napata hii watoto sijui wangapi Sunday school wako, eti youth wangapi wako, sijui wangapi ali backslide wakaenda, Sote tutapajipata tuko pale na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo basi hata kazini, takaporejea kazini, wale ambao hawapo kazini, hakuna atakayekuwa anakosekana kwa jina la Yesu Kristo. Enough is enough. Wale walienda ishatosha, wale wapo Mungu anawahifadhi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, Mungu akutende wema. Mungu akutende wema and all will be well in Jesus name. Usikate tamaa. Baba, nasema ni asante. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo, nikiomba kwamba Bwana tuhifadhi, tulinde kama jamii. Baba, twakuhitaji hata katika msimu huu ambapo Baba kuna kasheshe, kuna gonjwa hili la corona. Mungu, unajua Corona si kubwa kuliko, bali wewe ndiye mkuu, unaelewa kila jambo na una uwezo wa kuimaliza in a twinkling of an eye. Baba, nakushukuru nikiomba kwamba Bwana ingilia kati, tusaidie Baba, hata baada ya corona hii kuisha, Mfalme, tulinde sote, that no one in our family will be missing, bali itakuwa sote kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema, usikate tamaa, tuzidi kumtumainia Bwana maana yeye ni mkuu. Na yule ambao uko pale, labda uko na hofu na mambo mengi, unatamani kumrudia Kristo, unatamani kuokoka, feel free kumrudia Kristo. Mwambie tu Bwana, nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na mambo mengi akafanya nikarudi nyuma, basi nakurudia tena. Ni wakati ndio huu, nataka urudie ombi hili. Na yule ambaye angependa kuokoka, unataka kumpatia Yesu maisha yako aweze kuongoza katika msimu huu, ningependa urudie ombi hili. Sote kwa pamoja turudie ombi hili. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka Yesu kwa ajili yangu. Asubuhi ya leo naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye amerudia ombi hili, amekurudia, ameokoka. Bwana, msimamishe kiwokovu, akapate kuenenda katika njia zako na hatarudi nyuma tena. Mfunike kwa damu yako Yesu Kristo, and no weapon fashioned against him or her shall prosper in Jesus name. Asante Yesu, maana utamuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, utamwonyesha mambo makuu asiyoyajua kwa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na wapenda nyote sana, na katika yote nawaambia shalom. Na kama basi umerudia ombi hili, bila shaka ni vema kwa wale ambao wanasikiliza redio, kama umerudia ombi hili na kusihi, unaweza andika tu jina lako, sema andika, alafu tume kwa SMS line yetu hapa studio ambayo ni 011 008 9270. Andika tu jina lako useme nimeokoka leo au nimemrudia Mungu leo. Na kwa wale ambao basi wanapata kupitia kwa YouTube, labda unaweza ukaandika pale chini kwa comments, useme kwamba nimeokoka leo, itakuwa vema zaidi na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo nijuze tu, na nataka kujua hivyo ili niweze kwa wakati wangu kuzidi kuombea na Mungu azidi kusimamisha sote kwa pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mungu akutende wema katika kila jambo. I love you all. Karibu katika jamii ya walokole. Unasema tu pale jina lako na useme nimeokoka leo, ama nimerudia hilo ombi, nimemrudia Mungu leo, kwa kifupi tu hivyo, alafu tume pale, itakuwa vema. Shalom, God bless you. Na kwa wale ambao ni wa YouTube, bila shaka nawapenda sana.
Hossana Macheo na Victor Mandala.
Mungu awatende wema. Na katika yote unaweza subscribe kwa hii channel. Subscribe hapo chini tu kuna ka button pameandika subscribe. Subscribe uwe rafiki yangu pale kwenye YouTube, tuzidi kusemezana zaidi, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe, au sio? Mungu anakupenda na mimi pia nawapenda zaidi. Mungu awatende wema. Shalom.